Hem, tupe story vizuri au hadisi vizuri, ilikuwaje mazingira ya wewe kuanza kukutana na mzee mpaka haya ambayo tunaanza kuyaona sasa hivi?
Story ndefu kidogo. Ila nilikutana naye kipindi ambacho natoka Mbeya nyumbani na kuja Dar kutafuta maisha. Ndo kwenye harakati nilikutana naye, ilikuwa kituoni. Mabasi kwa nilikuwa natoka tu nikamkuta mkaka mmoja, nikawa namuuliza hapa magari ya kuelekea stendi ya Mbezi nipate magari ya kuelekea Ubungo ni wapi? Ndo akawa ananielekeza. Asa hapo tu ndo nikawa nimemfahamu, nikawa nimekaa tu pembeni natafuta ile stendi, baadaye akanifuata akaniambia naweza ukanipa namba yako, chochote kikitokea kama ukipotea au ni hivi na hivi, ili unipigie nikusaidie. Ndo tukawa tumeishia hapo. Kwa hiyo nilimfahamu rafiki yake. Baada ya kumjua rafiki yake ndo nikamjua huyo mzee. Ndo ilikuwa hivyo.
Kwa baada ya kumjua ndo ikawaje?
Baada ya kumjua nilikuwa tu nimekaa hiyo siku akanicheck huyo mshikaji ambaye alikuwa amenielekeza mara ya kwanza. Kwa hiyo tukawa tuna mazoea kuzungumza. Akaniambia natamani uje kutembea huku kwa sababu umesema ni mgeni, nitakuelekeza uje huku tembee nikuzungushe zungushe, uende utapata chochote cha kukusaidia ili uende chuo. Kwa hiyo nikakubali. Na sikujua kama nitakuja kukutana na huyo mzee. Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nimekaa tunaongea tunaongea tubadilisha mawazo, ndo ghafla huyo mzee akawa ameingia, ni jirani na huyo rafiki yake, sijui alienda kumtembelea sijui. Ila nilijuana naye kupitia huyo rafiki yake. Kwa hiyo ndo tukawa tumebadilisha namba, tukawa tunawasiliana naye, akasema atanisaidia, nikamuomba kwamba nataka nisome, akawa ananihudumia, ananinunulia chakula, kila kitu ananisaidia, ananipa. Yaani kila kitu ninachokitaka ananipa mpaka kufikia hatua ya kunisomesha. Ila tu alipofeli sehemu moja basi. Yaani ni kwamba tuko hadhi tofauti, kwa mimi pale nikawa tunapita, yaani nijitengenezee kitu fulani ili nisije nikajutia baadaye. Kwa sikuwa na mahusiano naye, sikutaka yani kwamba huyu ndo wa maisha, hapana. Kwa nilikuwa tu kwa ajili ya kupata kitu fulani ili nitembee zangu na mimi nikajitengenezee changu.
Kwa kujatengeneza kwamba ile ya kwamba huyu ndio mwanaume wako wa kufa na kuzikana.
Hapana.
Kwa nini ulimruhusu mwenzako aingie mazima kwako, yani akupende kwako kuliko wewe ulivyokuwa unamzingatia yeye?
Mimi sijawahi kumpenda. Kwa hiyo na siwezi nikampenda mtu kama yule mzee.
Kwa nini uweze ukampenda?
Sio level yangu.
Akakuharibia maisha yako.
Kwa sababu level tofauti. Mzee yule ushasema mzee. Mi binti. Mzee na binti wapi na wapi? Yaani kwamba atanioa yule.
Sasa mbona ulimkubalia?
Maisha. Kuna muda yani vinatokea maisha.
Huoni kama kumuumiza mtu mzima kama yule ambaye sasa hivi anaonekana kama kudhalilika mitandaoni, huoni kama kwako inakuwa sio baraka?
Nikuulize swali. Utazalilikaje kama hujajizalilisha? Unaanzaje kuzalilika? Kuna mtu tu atakudharau wewe kama wewe hujajizalaulisha? Hamna. Kwa ni yeye mwenyewe
Akadhalilika yeye.
anajizalilisha.
Mzee alizungumza kwamba alikusomesha kwa kutumia pesa zake, lakini pia aliuza, alikuwa na nyumba nne, akauza nyumba tatu kwa sababu ya kwako wewe, lakini pia hata baadhi ya vitu vingi vilivyokuwa vyake aliviuza kwa sababu ya kwako wewe. Hii iko vipi? Unaweza ukatusimulia labda ilikuwaje kwa mzee kuweza kutumia vitu vingi kiasi hicho kuwekeza kwako wewe?
Mbona kwanza ni muongo? Kauza nyumba tatu kwa sababu yangu mimi. Mbona aliuzaga tu nyumba mbili? Hiyo tatu aliuza wapi, lini? Sijui. Na ni kwa ajili ya matatizo yake, sio kwamba kwa ajili ya kwangu mimi completely. Hapana. Ni kwa ajili ya matatizo yake ndio maana akaamua kuuza zile nyumba mbili. Japokuwa alikuwa ananisaidia lakini sio kiivo, yani mpaka kusema auze nyumba tatu. Hapana. Sio kweli.
Na hizo mbili hizo kusaidia kwenye nini?
Kwenye kusoma huko shule nilipokuwa naenda kusoma chuo ndo alinilipia ada.
Walipia ada nyumba mbili.
Sasa ndo hapo ushangae.
Kuna ada gani ya nyumba mbili? Kuna ada ya nyumba mbili? Yaani pesa nyingi sana hiyo.
Sasa ndo kusema mzee alikuwa muongo.
Ni muongo namna gani? Ni muongo yani. Kuna namna ni muongo.
Kwa namna ambavyo umeisikia story nzima ya mzee akizungumzia kwa upande wako, kuna kitu gani ambacho umekiona kwake?
Hamna. Hamna nilichokiona zaidi tu ndio kaumia, lakini hamna kingine.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza mzee ni kwamba mlifanikiwa kupata mtoto kwenye ndoa, lakini mtoto huyo baadaye ukaja ukamwambia mtoto huyu sio wa kwake, ana baba yake mwingine, na kati yeye ameilea mimba mpaka mtoto anazaliwa, lakini baadaye ukamwambia ana baba yake mwingine. Hii story ipoje? Ukweli upo vipi?
Yule mtoto sio wa kwake. Sio wa kwake. Na pia ni kwamba alikuwa anilizishi, mimi nilikuwa na mahusiano yangu.
Kivipi?
Kwa sababu pale nilikuwa tu natafuta scholarship hiyo anisomeshe basi. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa na maisha naye. Nilikuwa na mtu wangu. Kwa yule mtoto sio wa kwake.
Kwa hiyo ulikuwa uko kwa mzee kwa sababu ya kutaka kitu fulani, ulikuwa haukumpenda mzee?
Upendo unaweza kumpenda kila mtu. Kwani kuna mtu anamchukia mtu?
Si ulikuwa mtu wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, ulikuwa huna upendo wa dhati kwake.
Nilikuwa nao upendo wa dhati, lakini sio upendo wa kusema yani huyu ndio for life.
Kwa nini? Na kati mtu kaamua kuchukua vitu vyake vya thamani kwa sababu yako.
Umesema mzee ana miaka mingi sana kunizidi mimi.
Sasa yeye ndio kakuumiza, wewe ndio ulimuumiza. Wewe sasa umeanza kumuumiza mzee.
Yeye ndo kafanya mpaka mimi wakati wangu ukawa mgumu. Nikaachwa na huku. Nikabaki sina mahusiano. Kwa hiyo yani
Kwa hiyo huku umeachwa kwa sababu ya mzee. Huku nako uliachwa kwa sababu ya mzee. Kwa nini?
Sina cha kujielezea, yani mtu anakuuliza ehe, pale ulikuwa unafanya nini? Na kwa nini unaishi naye? Namuelezea nini? Na anakusomesha kama nani yako? Ni nani yako? Unamuelezea nini? Kitu kinajielezea kwamba yule nilikuwepo naye hivi na hivi, na mtu hawezi kuhudumia kama una mahusiano naye yoyote. Hiyo ndio ilikuwa source kubwa ya mimi kuachana na
Na mtoto yupo kwa baba yake, yupo kwako?
Yupo nyumbani.
Nyumbani kwako wewe.
Ila anaenda kwa babake pia, anaendaga. Kuna muda inafika anakuja anamchukua, anamrudisha.